Upo maadamu unapumua sasa hivi, lakini ukifa hakuna msamaha. Kwa natakiwa tutengeneze njia zetu sasa hivi maadamu tunapumua, ili kwamba siku ile ikija tu tumeshakuwa watakatifu, kwa sababu ni siku mbaya sana. Hatuwezi tukaweza kuistahimili moto wa jehanamu, hatuwezi tukauweza. Lakini tunahitaji tupate neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ili kwamba tupate kuokoka sote kwa ujumla kama vijana, tuepuke na ule moto wa milele. Tunakuja kuangalia 2 Malaki nasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizi. Kwa tunakuja kuona wale watu ambao wanalicha jina la Mungu, ambao wanamtukuza Mungu, ambao wanamwamini Mungu, ambao wanamtii Mungu, ndio watakwenda kucheza kama ndama, maadamu wataushinda ulimwengu, watashinda anasa za ulimwengu, watachukulia vitu vyote vya ulimwengu kama hasara kwao, watachukulia mambo ya ulimwengu kama vitu ambavyo havina maana kwao, watatii neno la Mungu, watamfuata Mungu kama gisi Mungu anavyotaka wenyewe wafate. Lakini sasa kama hatufati kama gisi Mungu anavyotaka sisi tufate, hatuwezi tukaruka kama ndama katika uzima wa milele, kwa sababu kule tunaweza tukajua tu mwanzo umeanzia wapi, lakini mwisho hakuna kujua kama mwisho utaishia wapi wa uzima wa milele. Ndio hivyo hivyo hata kuzimu pia, moto unaanza mwanzo, hautajua mwisho huo moto wa milele utakuwa ni mwisho gani, hautaujua. Lakini tutengeneze maisha yetu ili kwamba tuepuke huo moto, kwa sababu ni hasara sana tujiweke busy na mambo ya kidunia alafu tuende kukaa kwenye moto wa milele. Lakini itakuwa ni faida kubwa sana inapo tunafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu, ili kwamba tupate kurithi ufalme wa milele, tusipate kupata ule moto wa milele, tupate kurithi ufalme wa milele. Asante. Tunakuja kuangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:12. Neno la Mungu linasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mungu atakuja kutulipa sisi kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kama ulikuwa ni mwizi utakuja kulipwa. Kama ulikuwa mtu mbaya sana zaidi utakuja kulipwa. Kama ulikuwa muuaji utakuja kulipwa. Kama ulikuwa mtu ambaye unafanya neno la Mungu na alitendea kazi na alitii, vile vile utakuja kulipwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunatakiwa tukae tuje tulipwe na Yesu Kristo vitu vizuri, sio maovu. Kwa maana ukiwa unatenda uovu Mungu atakulipa, vile vile ukiwa unatenda ubaya Mungu atakulipa. Kwa hiyo ni kwako sasa uangalie, je, kuliko kulipwa mabaya au kulipwa maovu, kipi ni kitu kizuri zaidi? Unakuwa unaweka question mark ili kwamba upate kupata jibu lako wewe mwenyewe ujiulize. Je, kati ya kulipwa mazuri na kulipwa mabaya, kipi ni kitu kibaya au ni kipi ni kitu kizuri? Tunakuja kuangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20:21 mpaka 22, nasema yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi, amina, na uje Bwana Yesu. Kwa hiyo tunakuja kuona Yesu Kristo atakuja, na yeye mwenye kuyashuhudia haya basi aweze kuyafanyia kazi. Ambaye amesikia neno kama hii au ujumbe kama na huu aweze kufanyia kazi, ili kwamba siku ya mwisho ikifika apate kujibu kile kitu ambacho Mungu atakwenda kumuuliza katika hukumuni. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote, amina. Asante kwa sababu umekwenda kusikiliza ujumbe, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, online kwa miaka kilicho kama ndivyo zidi kunguruma, na tulikuwa na blaza mtumishi wa Mungu na tumepewa neno, na neno linahusu vijana. So sikilize neno na mfuate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, kule comment la kwanza kupata taarifa zetu za Juma Kamera, director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.